Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, mimi ni Elisafi Fadhili mfoma wako na kuletea habari mbalimbali ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Wakati huu tumepata habari ambayo si nzuri sana ikimuhusisha mtangazaji wa kituo cha Clouds Media Meena Ally ambaye akikuwa akihusishwa na picha za utupu ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini mida hii Meena Ally ametoka na taarifa tamko hili ambalo akiutanabaisha umma kwamba picha hizo ambazo zinasambaa yeye hahusiki na wala sio yeye, na tamko lake linasomeka kama hivi: taarifa, sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote walioupata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inayosambazwa mitandaoni inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu mimi Meena Ally. Ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyeko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni watu walioisambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria ya nchi, brand yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasihi wa Tanzania wenzangu, wasihusike katika kusambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayoifanyia kazi Clouds FM. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya uzalishaji mtandaoni ambavyo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Hayo ni maneno ya mtangazaji wa Clouds FM Meena Ally akikemea kitendo cha baadhi ya watu kusambaza video za utupu ambazo zinazalilisha utu lakini pia zinaharibu jamii kwa ujumla. Mimi ni Elisa Fadhili na hii ni Nguruka TV. Hadi wakati mwingine.